Lakini changamoto nyingi zinatukumba sana hapa ndugu yangu. Kama hizi ni changamoto, ni bora wangetubadilishia, hata Mungu angetubadilishia iwe changa ugali ama changa unga kuliko kuwa changamoto kila siku.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida naitwa The King OG ama Alex LK, na kama unavyoona leo tumetembelea sehemu ya mashamba na leo tumemkuta Kinyambe huku akiwa na shamba lake na akiwa anapalilia kama unavyoona kabisa ndugu zangu. Ukiambiwa kwamba kempo hapa upati hela za bure ndio hizi hapa. Na hapa hivi najisogeza kwa kwenda kufanya exclusive na Kinyambe ambaye yupo hapa. Bwana, kazi kazi.
Asante, asante sisi.
Unaendeleaje?
Unafuu bila shaka.
Uko poa?
Shwari sana sisi.
Mishe vipi?
Poa bila shaka.
Labda ungeangalia watu kwanza huko, waangalie jinsi gani ambavyo labda tujue haso nini. So tumekukuta shambani. So hili ndio shamba lako au?
Hili hapa ni shamba langu pia. Ya, bila shaka.
Naona bado ulikuwa unapalilia palilia hapa. Mimi sasa katika pita pita zangu nikasema ah, si Kinyambe yule. Acha kwanza tuende tukabonge naye tupige naye mastori tujue kwamba jinsi gani. Kumbe Kinyambe ni mlimaji mzee.
Bila shaka, unajua popote kambi na walisemaga sanaa ni kujiongeza.
Au sio? Ndio.
Tusiishie kule tu, ni lazima tuwe tunawekeza na vitega uchumi pia.
Au sio?
Ya, ambavyo vinaweza vikatupusha hapo mbeleni kwa kuzidi kusongesha kazi zingine yani.
Au sio? Kwa hiyo Kinyambe anategemea sana kitega uchumi kingine ambacho ni cha shamba.
Ya, ya, kilimo hata najua.
Au sio?
Ya man.
Au sio?
Kama kawaida.
Lakini tunakumbuka mwanzo ulikuja na Warundi na mazao yao.
Naam, ni kweli ile
Kumbe ulikuwa upo serious sana na kazi ya kilimo, ndio maana ukaleta comedy kama zile.
ya baada ya kuona Warundi wanaupiga mwingi. Walio wengi walifikiri labda nimetukana, sikuwa na nia kutukana au sikumaanisha kutukana.
Okay. Ndio.
Kwa nilijifunza kitu kupitia wao.
Okay.
Baada ya kuona wanafanya vitu vizuri, nikajiuliza why, kwa nini nishindwe na wao waweze?
Ndio.
Ndio maana nikaanza kujituma kama hivi unavyoona.
Au sio?
Yeah man.
Ai, pole sana.
Asante bila shaka.
Hivi changamoto za kazi ambazo unazipata huku kwenye shamba lako inakuwa ni changamoto zipi, labda kuhusiana na mimea yako nini?
Changamoto ni nyingi sana ndugu zanguni. Ni nyingi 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 tena nyingi.
Okay.
Kama jinsi gani unavyoona hapa. Hapa nilikuwa nimeweka mbegu za hii kisamvu, lakini cha kushangaza imeota hii hapa mchicha.
Kisamvu, okay.
Yaani inashangaza sana na ni vitu vya hatari sana. Yaani ni changamoto kubwa sana mno.
Inakuwa
Kweli na
umeweka mbegu za kisamvu inakuja mchicha.
kweli kabisa hivi ninavyokuambia ndugu yangu.
Aise, kumbe watu mbona watu watashangaa, aise, ni Nyarugusu unavyofanya hivi au ni vile tu ni mabadiliko ya ukame?
Yaani sijui niseme ni mabadiliko ya ukame ama mabadiliko gani. Yaani inashangaza sana. Hapa nitegemea nianze kuangalia visamvu, nitegemee wale waranguzi waje wachukue tu ni visamvu moja kwa moja, lakini cha kushangaza mmekuja mchicha.
Hata hivyo sio mbaya, lakini si mchicha nao unaenda hapa na una soko nzuri.
Pengine ijapokuwa una soko nzuri, lakini changamoto nyingi zinatukumba sana hapa ndugu yangu. Kama hizi ni changamoto, ni bora wangetubadilishia, hata Mungu angetubadilishia iwe changa ugali ama changa unga kuliko kuwa changamoto kila siku.
Au sio?
Yeah, my man.
Au sio?
Kama kawaida ninavyokuambia.
Unajisikiaje labda ukikuta vitu vyako ambavyo umevipandikiza vikaliwa labda na mchwa au vikaliwa hata na mbuzi na hizo changamoto kama hizo, labda unajisikiaje kama mkulima?
Inauma, inauma sana. Ndo sababu ndugu yangu changamoto haishii hapa. Cha kushangaza hata huu mchicha uking'oa hata tuwili au fungo nzima ukaenda kupika ndugu yangu.
Ndio. Okay.
Si unaenda kupika ni mchicha, lakini cha kushangaza nakuja ni unga.
Ndio. Asewe, acha shetani hiyo.
Yani kweli serious.
Yaani mchicha unapika?
Yani ukipika tu mchicha moja kwa moja unakuta kabisa umekuja ni unga kabisa na ugali ukiwemo ndani ndani.
Au sio?
Ya, bila shaka ndugu yangu.
Kumbe mnapata changamoto nyingi sana watu wakulima.
Ndio maana nikasema ni bora ingebadilika hata iwe changa ugali ama changa la macho kuliko kuwa hiyo hiyo changamoto.
Okay.
Ya.
Kulingana na mazao, so kila mwaka labda unapata ni kiasi gani ambacho unakipata kwa kuvuna mazao yako?
Yaani hapa ni robota 99 ndio inatokamo.
Ndio.
99. Yani tutegemee jumla jumla kwa maana havikamiliki.
Okay. Ndio.
Leo unaweza ukapandikiza mchicha ukategemea kuvuna majani, ukategemea kupanda nini, ukategemea kuvuna hivyo na hivyo tofauti tu, ukapandikiza mchicha ukategemea kuvuna maharage, hivyo na hivyo tu ndio vinavyokuja.
Okay. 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 Ndio maana hapa ulikuwa unapalilia palilia kwa sababu usije ukavuna majani.
Ya, kama nilivyotegemea ni kwa Kiingereza.
Au sio?
Ya, bila shaka.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview nimekuletea Kinyambe, moja ya macomedian ambao wanafanya vizuri, wapo hapa kwetu. Pia tumeshangaa na ikakuwa shangazo kumkuta yupo kwenye Upande wa kilimo. So na ili hapa ndo shamba lake, na pia tunazidi kuendelea kufanya naye ma interview yetu. So ni exclusive interview ambayo labda itakushangaza kwa nini mtu akimea akiweka nani mchicha anakuta amepata sombe. I say ni miayusho tu ya Kinyambe, lakini mimi sidhani kama iko hivyo. Eti ni kweli?
Kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Au sio?
Ya kuambiwa uwaga yanashangaza sana na uwaga yaaminiki sana.
So okay.
Lakini kwa sisi ambao tunakutana na hizo changa ugali hizo, ndugu yangu tusikwambie, wewe sikia kama unavyosikia tu.
Okay. Okay. Au sio?
Kiingereza kwa mbalimbali.
Au sio?
Yeah, mamen.
Pia tuzungumzie kuhusiana na upande wa sanaa au tasnia ya hapa kwetu. So Kinyambe, siku hizi umepotea. So sijui kwa nini upo kimya.
Ndugu yangu ni lazima nipotee. Na ikifikia ni muda wa kupotea, wacha nipotee, lakini sijapotea.
Ndio. Okay.
Walio wengi wananichukulia kwa mtazamo wa kupotea, lakini mimi sijapotea.
Okay.
Oh, niliahidi kwamba nitaleta vitu vikubwa. Wenye ila zao walikuwa wamenipa sumu ndugu zangu, ni jambo la kushangaza.
Walikuwa nakupa sumu.
Nilikuwa nimepewa kidogo, walikuwa wameniungia kasumu ili mradi nisionekane kabisa kwenye sanaa.
Ndio. Okay.
Lakini Mungu mkubwa ana bless sasa hivi naendelea vizuri, unafuu kidogo kutokana na hali ambayo walikuwa wamenipa, wamefeli.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kitu nitakachokujia nacho, kwa maana baada ya kuona nimetua na ngoma ya bana ba machi, nilianza kufanywa vijisu sana ndugu zanguni vya hapa na pale, lakini niahidi kwamba mimi ni baba, sitokuwa mwongeaji sana, ila nitataka nitende kwa vitendo tu basi, hiyo yatosha.
Okay. Mpango mkakati wa Kinyambe uko vipi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi nataka niangushe mawe, sio kwamba eti nitafanya kazi tena au kutaka kufanya zile ambazo mmezoea.
Au sio? Okay.
Hapana, naanza kuangusha mawe kama kawaida, yani Kiingereza kwa mbalimbali.
Au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na mashabiki wa Ga Power TV.
Jamani, yajayo yanafurahisha. Na usikose kusubscribe na mlami na ndo anasemaje? Ndo hivi ni
Usikose kusubscribe, like na comment.
usikose kusubscribe na pomamp.
Au sio?
Yeah, man.
This is Ga Power TV. I'm the King OG, na leo nilikuletea moja ya challenge ambayo umeiona hapa. Nimemkuta mlimaji analima shamba lake, lakini akizungumzia kuwa anaweka mchicha kuna kuja sombe. Right? Also weka comment yako hapo kama umempenda sana Kinyambe. Hii ni Ga Power, subscribe, like, comment. Behind nikiwa na director Mopao. Here we go. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.